Wao walikuwa wanaweka ugumu, afu nikitoka huko labda kwenye mechi zetu huko, nikirudi unakuta watu mtaani wanasema ah, yule mtoto leo bwana kafanya kitu huko. Ah, huyu mtoto ni hatari. Kwa hiyo wanajiuliza huyu ana uhatari gani? Yaani wao wakawa wanajiuliza, afu huku bado wakawa wanaweka kama ngumu. Hana lolote. Nyinyi mtaka kudani tu aje wavunjike tu basi. Ah, bwana huyo kuna kitendo amekifanya hapo Mwembe Songo leo jana huyo. Ah, huyo mtu ni yani unajua ile yani watu wanazungumza kwa ukubwa, lakini familia wana hapana, msichanganye.
Yaani wanakuzungumzia kikubwa. Ila
Kwa hiyo mimi ikawa najiiba, yani bwana mimi viatu vyangu yani nampa mtu anatangulia navyo, afu mimi natoka kama naenda, si unajua maeneo. Afu ananikuta nipo kiwanjani. Kwa hiyo sasa uwanja ambao tunafanyia mazoezi ndo barabara imepita kubwa, yani ya kwenda sokoni, soko kubwa, soko dogo. Kwa hiyo lazima upite hapo ndo uende. Kwa hiyo jioni lazima wapite waende sokoni, wanakuta mimi niko kiwanjani.
Kwa lazima
Nikirudi, kwa hiyo ulikuwa kiwanjani, mimi sijakuwepo. Hujakuwepo wapi? Kumbe watu wamepita. Nikiwaona muda mwingine mimi naingia sehemu kwanza na nyuki.
unajificha.
Nikiwaona kwa mbali, alafu ndo akipita natokea. Kwa hiyo hali ilikuwa inaendelea, lakini mwisho wa siku namshukuru Mungu walikubali na mpaka wamekuja kukubali kwamba mwanetu kweli anaweza. Nilivyotu kuchaguliwa kwenye timu ya mkoa kuja kwenye mashindano ya Coca-Cola, na nilivyochukua tu uchezaji bora, sababu ile Coca-Cola kipindi kile ni mikoa yote inashiriki. Kwa hiyo utaona jinsi kwanza Tanzania watu wana vipaji vikubwa, sababu yale mashindano ni yalikuwa watu wenye, yani watu wana hatari kweli kweli.
Kweli.
Mimi nadhani yale mashindano yale na Airtel, ukiuliza au ukifuatilia utakuta ndo asilimia kubwa pia wachezaji wengi wanatokea pale, yani wanatoka pale ndo wanakuja kipindi kile Uhai Cup ndo utaona yani.
Wametokea mule.
Kwa hiyo ina maana hata wakina Msuva ukiuliza wamepita Coca-Cola, sio akina Saidi, yani akina Imidi, yani wale wachezaji wengi. Kwa hiyo utaona mpaka wewe unaenda unakuwa mchezaji bora, ina maana tayari wewe ulikuwa bora kuliko pale. Sasa ndo akaanza kuamini kwamba kumbe huyu ana kitu tafika kwa pale. Sasa akaanza kukunjua nafsi zao, sio unaelewa. Kwa hiyo hata nikiwaambia bwana mimi leo naenda sehemu fulani kuna 1 2 3, wa bwana